Hivi sasa kwenye blue corner, huyu hapa Karim Mandoza.
E bwana, bila shaka unamtambua vyema kabisa Mandonga. Ehe, huyu ni bondia bwana. Tunafahamu kabisa alijipatia umaarufu mara baada ya kuchapwa vilivyo katika mchezo uliopita ambao ulipigwa kule Morogoro. So akajizolea umaarufu sana kwa sababu alitamba mno. Mwisho wa siku ngumi jiwe ikafeli, akapigwa kipigo. So ilikuwa ni bonge moja la kichekesho ambalo lilichukua nafasi kubwa sana kwenye mitandao. Anyway, sahau kuhusiana na hilo. Sasa bwana Mandonga amerudi kivingine na sasa hivi hataki mchezo hata kidogo. Yani unaambiwa bwana Mandonga anataka kulipa kisasi. E bwana, kuelekea kwenye mchezo ambao utakwenda kupigwa huko Songea, yeye dhidi ya Kaoneka, Mandonga anakuambia anakwenda kulipa kisasi. Kile kilichompata raundi ya kwanza kilitosha, sasa anakwenda kulipiza. Kwa hiyo sasa hivi anajiandaa na amepiga swaga kweli kweli. Pambano hilo litapigwa tarehe 30 kule mjini Songea kwenye uwanja wa Majimaji. Mimi sina kesi, naomba nikuonyeshe kipande cha video Kaoneka akiwa baharini, lakini pia kaingia mpaka msituni kujiandaa. Ye mwenyewe azungumze, hebu msikie.
Ya, Shabani Kaoneka, kazi unayo hapo, umekanyaga, umekutana na Mandonga mtu kazi. Tarehe 30 Julai utajuta kuzaliwa, aliyokushawishi utajilaumu. Umekutana na Mandonga mtu kazi, utapigwa ndonga, utalala hapa, chinja ua.
Ndo hivyo bwana, Mandonga hataki mchezo, kazi kazi, sijui itakuwa ngumi jiwe. Wacha tusubiri hiyo tarehe 30 Mandonga kama atafanya yake ama ndo hivyo atachezea tena kichapo. Hii hapa ni Msasa Online, subscribe kwa ajili ya story nyingi zaidi saa 24. Tunapatikana Facebook, Instagram, bila kusahau kule Twitter. Msasa kisasa zaidi.
Asalamu asalamu alaykum walai makubwa mwaka huu. Unajua nikwambie kitu. Burudani bado ipo hapa, kitu nangoja namna hii kidogo itakamilika. Naangalia utaumia. Naitwa Pembe bini kichwa kunja kunja gegedu wa kabanda mzee wa lungu baba Asilei. Naangalia Msasa Online. Najua Msasa Online kiboko.